Tutatoa mapendekezo kwamba tunahitaji mbegu gani, na ndio maana kikao hiki kwamba tusikie kilio cha watu wanasemaje. Tayari hata watu wataalamu wako kwenye vituo fulani, nadhani hatuna kituo cha utafiti hapa. Tuwe tayari kuwaleta hapa Singida na kuwapa hata eneo la kukaa ili waweze kufanya shughuli zao hapa, kama hawatahitaji, kama mashine zao zinaweza kuhamishika wakafanyia utafiti moja kwa moja hapa Singida, inawezekana, au sio jamani? Tujiandae kufanya kitu kama hicho, tuwakaribishe.
Amini malengo sasa ya kilimo cha alizeti kwa msimu ujao. Halmashauri zetu zimejipanga zote na tumekwisha kupata takwimu za kiasi cha mashamba yatakayolimwa ambazo ni jumla ya ekari 627,391. Na ekari hizi ni kutoka kwa wakulima wadogo ambao watalima kiasi cha ekari 541,705 wale wakulima wadogo, lakini pia kuna mashamba ya pamoja kwenye zile block farming ambazo zinapatikana halmashauri ya Itigi, halmashauri ya Manyoni na halmashauri ya Ikungi pamoja na Singida DC.
Maafisa ugani wangu wote wa mkoa wa Singida wana pikipiki. Mkoa wa Singida tuna kata 139. Kila kata lazima iwe na afisa ugani. Na maafisa ugani kwa mujibu wa taarifa nilionayo, ninao maafisa ugani 159. Kwa hiyo hapa nina msaidizi wangu kwenye tawala za mikoa TAMISEMI yupo. Hapa nina mtu wa kilimo na uzalishaji yupo, wakurugenzi mpo. Hawa maafisa ugani 159, najua ni mpaka wa wilayani, lakini tugawane kata 139. Kila kata iwe na afisa atakayehusika na hiyo kata. Kama ni wa kwangu hapa mkoani apewe kata yake. Nimeangalia hapa ni halmashauri mbili tu ambazo zina upungufu, nayo ni manispaa na Singida DC. Lakini wengine mna excess. Kwa hiyo kwenye hiyo excess hiyo mimi nabadilisha mkoa mzima, kila kata itakuwa na afisa ugani, kila kata, na hii ni within 7 days.